Wafanyikazi wa afya nchini Nigeria wakiwemo manesi, wafamasia na wahudumu katika maabara wameanza mgomo kote nchini wakitaka mazingira yao ya kazi kuboreshwa na kulipwa marupurupu yao ambayo wamekuwa wakidai kwa muda sasa. Wanataka pia kuongezewa marupurupu yao ya kufanya kazi wakati wa janga la virusi vya korona. Mgomo huo ambao umeitishwa na muungano wa wahudumu wa afya nchini Nigeria unajiri siku chache baada ya madaktari kusitisha mgomo ambao walikuwa wamepanga kuanza wiki hii kudai mazingira sawa na wanayotaka wafanyakazi wengine. Muungano wa wafanyakazi wa afya umesema kwamba mgomo huo umeanza baada ya kukosa kabisa kukubaliana na maafisa serikalini. Viongozi wa muungano huo wamesema kwamba mgomo utaendelea hadi serikali itakaposhughulikia mahitaji yao. Huenda huduma ya afya ikakosekana kote nchini Nigeria katika hospitali za umma. Serikali ya Ethiopia imezindua noti mpya za pesa katika hatua ambayo Waziri Mkuu Abiy Ahmed analenga kukabiliana na ubadilishanaji wa pesa kwa njia haramu pamoja na ufisadi. Noti hizo mpya za thamani ya 10, 50, 100 zimezinduliwa hii leo. Noti ya thamani 200 pia imezinduliwa. Katika ujumbe wa Twitter, Abiy Ahmed amesema kwamba noti hizo ni salama na haziwezi kugushiwa. Serikali hata hivyo haijatangaza iwapo pesa zinazotumika sasa zitaondolewa kwenye mzunguko wa pesa mara moja au baada ya muda. Ethiopia iliadhimisha mwanzo wa mwaka mpya Ijumaa wiki iliyopita. Wahamiaji walioondoka katika kambi ya Moria kwenye kisiwa cha Lesbos nchini Ugiriki baada ya kambi hiyo kuchomwa moto wanaendelea kulala kando mwa barabara kwa kukosa pa kwenda. Karibu wahamiaji 10,000 wamekuwa wakilala kwa barabara inayotoka Karatepe hadi Mitilene karibu na mji mkuu wa Lesbos. Wahamiaji 300 wamepelekwa katika kambi mpya inayojengwa na jeshi la Ugiriki katika sehemu iliyokuwa kambi ya wanajeshi mjini Karatepe. Wanajeshi wamejenga mahema kati ya 300 na 350 kwa ajili ya wakimbizi hao ambao wengi wao hawataki kuishi kambini na badala yake wanataka kwenda Ulaya. Waziri Mkuu wa Ugiriki Mitsotakis ametaka Umoja wa Ulaya kuchukua jukumu la kuwashughulikia wakimbizi hao. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema kwamba bunge la nchi hiyo linaunga mkono kwa dhati wanajeshi wake huku mgogoro wa mpakani na China ukiendelea. Modi alisema hayo wakati wa hotuba kwa bunge kabla ya kuanza vikao vyake leo baada ya kufungwa kwa muda wa miezi 5 kutokana na janga la virusi vya korona. Amesema kwamba jeshi la India linaloshika doria kwenye mpaka na China linalinda nchi hiyo, bunge na wabunge wote. Na waokoaji wanaendelea kutafuta watu wasiojulikana walipo baada ya kutokea maporomoko ya ardhi katika vijiji vitatu katika sehemu ya milima nchini Nepal. Miili ya watu watatu imepatikana kutoka chini ya udongo kufikia sasa. Wanajeshi, polisi na wakazi wa sehemu hiyo wamekuwa wakitafuta miili chini ya udongo ulioporomoka. Watu 15 wanaaminika kufunikwa na udongo. Maporomoko ya ardhi hutokea kila mara katika sehemu ya milima nchini Nepal wakati wa mvua mwezi Septemba.